Karibu tena mtazamaji. Serikali imeelezea imani yake kuhusu utekelezaji kikamilifu wa kanuni ya thuluthi 2 ya uwakilishi sawa wa kijinsia baada ya jopo lililochaguliwa kutafuta njia za kuafikia hitaji hilo kikamilifu na kuwasilisha wajibu wake na kuwasilisha ripoti yake kwa bunge wiki hii.
Na wakati huo wizara ya masuala ya Jinsia imeunga mkono wito wa makundi ya kijamii wa kuhusisha wote katika kuafikia ushirikishi na uwekezaji ama uwezeshaji wa wanawake kiuchumi humu nchini.
Huku nchi ikiendelea kukabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi, washikadau mbalimbali wanakutana jijini Nairobi wiki hii kutafuta njia za kuondolea wanawake changamoto za kiuchumi zinazowakabili. Akizungumza kwa niaba ya waziri wa masuala ya jinsia Aisha Jumwa, mkurugenzi anayesimamia masuala ya usawa wa jinsia Jacqueline Makokha alisisitiza dhamira ya serikali ya kuhakikisha sheria ya uwakilishi sawa wa kijinsia inatekelezwa kikatiba.
We were pleased to see that the Speaker of the National Assembly already tabled the report, and so we are leaving it to Parliament for it to take the necessary legislative processes, but we are very hopeful that with the current political goodwill, that this time we shall get it right.
Makokha alisema kwamba katika juhudi za kuwawezesha wanawake kiuchumi, Wizara ya Masuala ya Jinsia imeridhia sera ya utunzi wa matumizi ya elimu kuwasaidia wanawake kupata riziki kutokana na ujuzi wao wa kujikimu kimaisha.
Generally, in terms of empowerment, we are not there. We still have a long way to go. Not to say that we should leave men and boys behind, even as we empower women. We are advocating for an inclusive development, an inclusive governance, and just ensuring that everyone is part and parcel of the economic agenda and development as a whole.
Maoni hayo yaliungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea jamii na uhamasishaji Daisy Amdany.
We don't want women to constantly be in the informal space. We want them to be in the formal and in the macro space. And so ours is to bring women out of that exclusion, out of that informality, out of that micro and small operating space into a more efficient place where they can thrive, where our economy can thrive, and where communities can thrive.
Wawili hao walizungumza hayo kwenye hafla ya ufunguzi wa kongamano la siku 2 la kiuchumi linaloandaliwa jijini Nairobi. Joseph Wahungu, Darubini.